Tuzungumze kuhusu hizi performance ambazo zimeendelea kutokea pale pande za kwa Mkapa Stadium. Ilianza event ya Simba Day na Mbosso. Mbosso ametajwa kila kona ya taifa kutengeneza mziki, kuseti standard, lakini vile vile kuaminisha watu kwamba kumbe inawezekana ukifanya ubunifu watu wakakupokea na taifa likakutaja kama hero kwenye kitu ambacho umekuwa ukikifanya. So hiyo imetokea kwa Mbosso na mimi nilimpongeza mapema kabisa, lakini vile vile ule ubunifu nilisema umetumia lot of money, ukiangalia sio chini ya milioni 80, 100 na maximum weka tumia 50. Anakodi ma semi trailer yale, anakaa ndani ya wiki 3, hayasafiri kwenda Kongo, unayaacha kwa ajili ya kuandaa event itakayoenda kufanyika siku fulani. Hiyo ni kitu kikubwa sana, sio kitu kidogo. Kwa hiyo Mbosso ameliheshimisha taifa, Mbosso ameheshimisha soka, Mbosso ameheshimisha tasnia ya muziki, I mean entertainment. Mbosso amewaheshimisha Bongo Movie kwa sababu inaelezwa hata viwango ambavyo amecheza kwenye ile teaser ya Mad Max, hakuna mwigizaji Tanzania ambaye aliwahi kuonekana akacheza kama vile. So ni maendeleo makubwa sana, lakini vile vile Mbosso ameweza kubadilisha upepo wa watu kutoongea kuhusu soka, theme kuu ya Simba na Yanga, na badala yake wakawa watu wanajadili kuhusu music. So hata wachambuzi wa soka wakawa wanatoka kuchambua soka, wanachambua kuhusu muziki na Mbosso amefanya nini. So hayo ni mafanikio makubwa. And as we know, mpira ndo unatajwa kuwa kitu cha kwanza duniani kwa kufuatiliwa na kuwa na ushabiki mkubwa. So Mbosso ameifanya hiyo vice versa. Yeye amefanya kitu ambacho kitu cha namba 2 kimekuwa namba 1. You feel me? So tumpongeze sana na mafanikio hayo kiukweli. Mimi nikasema ndakuja hapa kuyazungumza. Kingine nilichokiona, Mbosso bwana aliharibu event ya Yanga. Mbosso aliharibu event ya Yanga. Baada ya ile show, Yanga kuna namna iliwavuruga. Walikuwa wana focus na comeback zaidi kuliko hata tukio la kimpira. Kwamba sawa, na unajua inapokuja swala la kilele cha mwananchi pamoja na Simba Day, watu huwa wanatazama zaidi matukio yale ya uwanjani. Kitu gani ambacho kimefanya vizuri, nani katengeneza historia kwa mwaka husika. Alivyopanda Mbosso kwenye Simba Day na ubunifu mkubwa pamoja na kuteka mtandao, kile ile sanaa yake ambayo ameonyesha pale, honestly speaking, iliwachanganya timu ya Yanga. Na kwa nini nasema iliwachanganya ama nimejuaje? Ukiangalia baada ya show ya Mbosso, msemaji Ally Kamwe wakati anafanya press na waandishi wa habari, kusema za ukweli, unaweza ukaona namna ambavyo focus yao ilikuwa ni kwa namna gani tunaibeat show ambayo ilikuwa imefanyika ya Simba Day na headline akiwa Mbosso. Kwa hiyo ile pressure ile ikapoteza focus ya wao kufocus na football, na badala yake wakawekeza zaidi kwenye tukio la performance za wasanii, which is ikaenda ikawa mbaya na ikawa wameharibu. Idadi ya wasanii walikuwa wengi sana, na wapo wengine ambao hawakupanda kabisa kwenye stage. Unaona hiyo namna ambavyo wamechukua mahosti, wamewajaza mahosti wengi, wengine uwezo wao wa kawaida kabisa. Yule dada Ziza anatoka Kenya, ni pressure ya kuona ni kwa namna gani na sisi pia tunaweza tukaibeat event ya Simba Day. Na hii imetokea wapi? Hii imetokea kwenye nguvu kubwa ya show ambayo Mbosso alikuwa ameifanya. Kwa hiyo maua yake yanabaki hapo. Ameivuruga event ya Yanga. Tazama, kuna wakati pia nilikuwa najaribu kuangalia ni vitu gani vile vinaendelea wakati Zuchu yupo kwenye stage ana perform, timu zile za Simba na Yanga wakawa wanafanya warm up kwenye uwanja. So manake ni nini? Manake pengine kulikuwa na misunderstanding ama ndo huo mvurugano ulikuwa umetokea hapo. Mimi nilikuwa nategemea wakati Zuchu ameshamaliza performance ndivyo ambavyo watu wengine waendelee na shughuli zao, but nimeona kitu cha tofauti. Na hiyo yote ni kwa sababu I think kwa vitu ambavyo vilikuwa vimetokea nyuma yake. Kwa hiyo hayo ni maendeleo makubwa kabisa ya mziki wetu, na tuwapongeze sana wasanii ambao wamepanda kwenye jukwaa.
Ilikuwa perfect kabisa. Sehemu moja tu ambayo ilikuwa imezingua kwenye show zote mbili za Simba na Yanga kwa Zuchu pamoja na Mbosso ni namna ya wao kutambua muda sahihi wa kushuka kwenye jukwaa. Kama sio wao, ni muda ambao wamepangiwa, basi hivi vilabu viangalie sasa namna nzuri ya kuwapa muda hawa wasanii, muda upi, dakika ngapi wakifanya show zinakuwa perfect, na baada ya hapo wapishe shughuli zingine ziendelee. Zuchu ameperform muda mrefu sana kwenye jukwaa, which is ameimba mpaka watu tunapoteza hamu ya kuendelea kumsikiliza na kumfuatilia. The same to Mbosso, alichukua muda mrefu zaidi kuimba kwenye jukwaa. Nilisema kuna wakati msanii unapaswa kuondoka kwenye jukwaa watu wakiwa bado wana hamu na wewe. Yaani unaondoka ukiwa wa moto, ngoma yako ya moto inaimbwa kwenye jukwaa na inakuwa ya mwisho. That's why watu wengi wanaweka wimbo mzuri, wimbo mkali unawekwa mwishoni. Tukimaliza hapo sisi tunaondoka, tutaonana tena kwenye event nyingine. Kwa mfano mtu kama Zuchu alipoperform Amanda, then baadaye akaja D-Voice akampokea kwenye jukwaa. Ule ndio ulikuwa muda wa mwisho wa yeye kuondoka, taa zimezimwa, Zuchu haonekani tena. Lakini tena tunakuja tunaendelea kuimba, inakuwa inapoteza ile hamu na ubora wa show zetu. Show fupi yenye maandalizi mazuri, tunabadilisha set in very short time, tunabadilisha mavazi, then tunaondoka, tunaangalia kitu kingine. Kwa hiyo hii imetokea kwenye show ya Simba pamoja na Yanga. Natamani sana vilabu viangalie na vizingatie hili swala. Tujifunze pia hata kwa wenzetu. Kuna hizo halftime show ambazo zenyewe zina cover kila kitu, na wengine huwa wana perform dakika 15 tu uwanjani, shughuli za mpira zinakuwa zinaendelea. So matokeo ya hiki kitu ambacho nimekizungumza ndio hiyo sasa. Unaona Zuchu wakati ana perform kwenye jukwaa, wachezaji huku wakawa wanafanya warm up. Sasa mtazamaji ambaye yuko kwenye uwanja na watu ambao wanaangalia kwenye TV wanajiuliza, tuangalie warm up ya wachezaji ama tuangalie performance ya msanii? Tunakuwa tunawachanganya. So hivi vitu vikiwekwa vizuri, nafikiri vitakaa poa. Mwisho wa siku kuna sehemu kubwa tutafika. DJ Steve International anafuata hapa kwenye Heavyweight Playlist ya sasa. Kuna jamaa alikuwa ameuliza hapa kuhusu kile ambacho nilikuwa nimemshauri Zuchu juu ya aina ya nyimbo ambazo wanapaswa kuzifanya. Okay. Mimi nilichokuwa namaanisha ni kwamba as I said, nilimpongeza Zuchu kwa performance kali na kuweka historia ya kipekee kwa watoto wa kike hasa kwenye performance za viwanjani. So ameseti standard, na hata ukiangalia zile show ni show ambazo huwa zinafanyika za viwanjani, show kubwa, mtindo wake ndo ule wa kubadilisha setup na nini, kila baada ya dakika kadhaa setup inabadilika. Super Bowl halftime inafanyika hivyo, lakini hata kwenye viwanja vingine vikubwa vya mpira hivyo hizo FIFA, ulimwona Tems alipokuwa na perform kwenye FIFA Club World Cup, namna ambavyo ilikuwa. Ukiangalia kwenye show ya Rihanna Super Bowl halftime inavyo change na nini, ilikuwa unyama sana. Kaangalia show ya Dr. Dre, Snoop Dogg, 50 Cent, Eminem, zinaenda kwa mtindo huo. Kwa hiyo alitengeneza standard, aliseti standard ya show kali. Lakini moja ya vitu ambavyo nilikuwa nimeshauri, hii kwa faida ya wewe ambao kulikuwa hujasikia, nikasema Zuchu ana nyimbo nyingi sana ambazo zinawaimbia watoto wa kike pamoja na watoto wadogo. Kwa hiyo kuna namna hata wakati ambapo siku ya kilele cha mwananchi ana perform, wanaume baadhi wakawa wanazungumza na mjadala ulikuwa unazuka hata kwenye mitandao, watu wakawa wanaona kama vile ni show ya wanawake. Sasa ili kuicover hiyo issue, WCB wanapaswa kufanya assessment ya ngoma za Zuchu na kutengeneza varieties za ngoma, usawa wa ngoma ambazo yeye amekuwa akizifanya, kwa sababu in common sense hata ukiangalia nyimbo ambazo amezitoa, ngoma kama Kwikwi, Amanda, Siji, Chapati, Hani, Cheche, kidogo wale wale unakuta iko half half, yuko pamoja na Diamond, pamoja na ngoma ambazo zimekuwa inspiration, anaimbia kwa ajili ya watu kupambana. Unaweza ukasema mimi na uwezo wa kusikiliza na huyu anasikiliza, lakini nyimbo nyingi ambazo Zuchu anazitoa hapa ni nyimbo za kike na za watoto wadogo. Wimbo kama Kwikwi ukisikiliza ni wimbo ambao una maadhi ya watoto wa kike, lakini vile vile ni wimbo ambao umekaa kwa rika fulani hivi, miaka 10 kushuka chini, na ndio maana Zuchu amekuwa akipendwa sana na watoto wadogo pamoja na watoto wa kike kutokana na maudhui ya nyimbo ambazo amekuwa akiziwasilisha. So ni vizuri kama msanii, na tukiwa kwenye soko hili la ushindani sasa hivi, kutengeneza usawa wa nyimbo.
Na asibezi upande mmoja. Lazima tuwe tunafanya vitu vingi. Hii haibaki tu kwenye kutengeneza ngoma, hata kwenye aina za ngoma ambazo wasanii wanazifanya. Nampongeza kwenye mlengo huo. Zuchu amekuwa akifanya aina yote ya muziki. Anafanya piano, anaimba baibuda, anaimba R&B, anaimba singeli na kila kitu. Lakini sasa tunapaswa kumsikia Zuchu zile hit song ambazo anazitoa kwa ajili ya watoto wa kike zipatikane pia hit song ambazo zinakuwa half half. Mwanamume anasikiliza, mwanamke anasikiliza. Likipigwa ngoma pale uwanjani, mwanamke anaimba na mwanaume anaimba. Isiyo mtu sana bana, siendi wanangu siendi. Akifika sehemu naye bana, hii sio ya kwangu mimi. Kwa hiyo ile mapokeo ya mashabiki yanaweza kawa yana machaguzi kwa sababu ya aina ya content ambayo yeye amekuwa akiwasilisha. Hilo tu ndo ambalo mimi nimeliona, unless otherwise ni msanii mkali na anatengeneza historia kila wakati. Zuchu anavunja historia za kwake yeye mwenyewe. So shout out to him, shout out to her. Dr. Upupu hapa, DM inafuata muda huu, na wakati huo nakwambia tu kuna mkwanja unatoka shilingi 100,000 baadaye kidogo. Kuna mtu ameniambia bwana Upupu bwana, hebu twende mbele kidogo. Kwa hiyo na dakika 50 pale mzigo unatoka. Shiriki kadi ambavyo unaweza kucheza cheza pesa kwa hiyo shilingi 1,000 yako.
In the building, straight kwenye kipaza tunaye exclusively hapa kwenye DM.